Baada ya kutoka kupumzika hapa, mada ya sasa hivi inaingia mada yetu ya pili.
Sababu labda ya kulia.
Kuna kitu inasumbua kuzaliwa wanaume, mateso hiyo kuzaliwa, unajua hiyo muziki nakumbuka, ndio maana nalia. Mada yetu inasema wanaume kulia ni masaifu. Eti mwanaume kama analia ni udhaifu.
Inategemea na usaibu wenyewe analia vipi. Labda amepata janga, labda kuna matatizo, labda anauguza, labda na yeye mwenyewe labda katika kiuchumi kinamkwaza sana. Naona eh? Kwa hiyo sasa inategemea, kuna kulia mara nyingi.
Kwa mwanaume kulia sio udhaifu, umeona, kwa sababu kuna hali fulani ambayo inakuwa sometimes inakukuta, yani unajikaza. Kwa mfano kama mimi ni mwepesi sana kulia.
Kulia.
Yeah. Yani ninapokuwa ninapatwa na matatizo ambayo yani sisemi uongo, unajua kile, unajua kuna vitu vingine
We, wanasema kweli.
Mbona mnatucheka sasa?
unazungumza ukweli, sawa. Kwa mfano yani vile mtu unakuwa umepata ule na msiba, umeona?
Taniache.
Yani kuna zile hali za kawaida, kwa mfano hizi challenge za kawaida, labda umejikwaa, umeona, au umeanguka tu hivi unaweza kujikaza, lakini kuna vitu ambavyo kusema kweli huwa mimi nashindwa kujikaza.
Wanawake huwa tunalia sana. Kwa hiyo kwa mwanaume pia nafikiri sio dhaifu, kwa sababu ile ni feeling inayotoka ndani. Kwa hiyo mpaka inafanya analia, lazima kuna kitu ambacho kuna msisimko ambao umemsababisha kutoka ndani, either huzuni, hasira au vitu vingine. Kwa hiyo lazima naye alie kwa sababu ile hali inatokea automatically. Kwa sababu
Kwa maana kama kunatokea matatizo alafu mama analia na baba naye analia, wanaume nani
Hayo ni matatizo makubwa sana.
kinachotofautiana, yani tofauti pale inayokuwepo ni ile style ya kulia. Style ya kulia kati wote tunalia, ila style ya kulia kati ya mwanamke na mwanaume ni tofauti.
ya
Ndio
Ila mimi mwenyewe
mwanaume?
maana.
nilitaka kujua kwanza, tueleze maana ya kulia, kwa sababu kuna kulia mwingine anapiga kelele, machozi yanamtoka saa, lakini kuna mtu mwingine analia ila kakaa nini?
Analia kimya kimya.
Kakaa kimya.
Kimya.
Awe anapiga kelele, awe analia kimya kimya, ni kulia na ni lazima aonekane kama ni binadamu mwingine. Kwa hiyo sio dhaifu.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea.
Tulivyoumbwa mwanaume huwa ana uwezo wa
Anakaa na kiaki
kuabsorb vitu sawa, yani kumeza matatizo sawa, akatulia nayo kwa yani tulivyoumbwa. Wakati mwanamke ni mtu wa hisia, wanaume sio wa hisia hata kidogo. Ndio maana hata ukienda kwenye masuala ya mapenzi, mwanaume anaweza akasema nampenda mtu, lakini kumbe hata hajamaanisha. Ila mwanamke akishasema nampenda, maana yake kweli imetoka wapi? Yaani wanawake wanabeba vitu moyoni, lakini wanaume wanabeba wapi?
kwenye akili.
Tofauti. Sasa hiyo ndio utofauti ambao tumeumbwa, sawa. Lakini kuna kitu kingine cha utamaduni, tamaduni zetu. Sasa sijui wazungu, ila mimi nizungumzie upande wa sisi wa Afrika. Waafrika wanaume kwanza, katika utamaduni unaonekana mwanaume ni mtu ambaye hatakiwi kulia, anatakiwa kuwa jasiri, hatakiwi kuwa yani, hasa katika kuwa jasiri ni mojawapo ya kutokulia. Mimi nizungumzie kwa mfano upande wa wafugaji. Mimi ni mfugaji, kwamba sisi kwa wanaume wa upande wa wafugaji, Masai atakuwa ananiunga mkono. Mwanaume hutakiwi kulia kwa namna yoyote ile. Kulia ni kuonyesha udhaifu wa hali ya juu sana. Mwisho wa siku hata unaona hapa wadada walicheka waliposema mwanaume analia sio udhaifu, wakacheka. Yaani ni ile iko ndani kwamba yani mwanaume analia nao wanashangaa. Ila mwanamke akilia safi. Mwanaume akilia matatizo. Sasa hiyo ni utamaduni, na upande mwingine upande wa uumbaji.
Kama unaweza kuvumilia ama huwezi kuvumilia, useme uone ni udhaifu ama sio udhaifu. Mimi nikisema ama Fadila hapa akisema, tasema tunapendelea. Twende tutazame tu tuone.
Tukaangalie wenyewe.
Salama.
Vipi Masai?
Karibu, karibu.
Asante. Asante sana Masai. Mambo vipi?
Salama.
Upo kabisa ndugu yangu? Unajua nilikuwa natoka zangu hivi naenda hivi. Lakini nilipokuona hapa nikajua ndugu yangu sijaonana muda mrefu. Bwana kweli Mungu amtupe mja wake. Nashukuru kukutana na ndugu yangu.
Ndio. Eh?
Yaani nimefurahi kweli yani kukutana na ndugu yangu.
Naona kweli unafurahi kweli.
Hatari sana maana unajua nimetoka zangu hivi naenda hivi.
Eh? Eh.
Sielewi.
Hata mimi niona kweli unatoka huko.
Kula Masai.
Watu wanajua kukata vitu. Kama naona mashindano nianza sasa.
Eh?
Mashindano nianza.
Yapi?
Ni hapa hapa.
Ah. Na mwingine sasa.
Eh?
Yaani nikasema kidogo.
Eh? Hata aliyenunua haijulikani na iliyeitwa hata haijui.
Kula Masai. Nenda wapi Masai?
Niko hapa, kuna mtu na safari hapa.
Ah, sema naye basi mimi Ukija hapo utakikuta. Mbona analia wewe?
Siniangalie, siniangalie, siniangalie. Natoa hela mimi nakula wewe, kwani mimi baba yako? Sasa kama ni dhaifu ama sio dhaifu, wewe unacheka sasa kwa nini unamcheka mtu? Unamcheka kwa nini? Tuendelee kusikilizana huku kwenye mada yetu ya wakati inaendelea.
Mwanaume ujue mpaka hatua ifike alie, ujue kuna jambo kubwa sana.
Mwanamume
Alafu wanaume wamepewa yani wao sio wameumbwa tofauti, yani wana nanili fulani hivyo kwa jinsi ninavyojua mimi nani ile nanili ya hapa ile kwamba tatizo likitokea yani nataka yani ujikaze kweli, yani mpaka tu itokee yani katika kabila yetu sisi mpaka mwanaume kwamba ulie yani
Wana moyo mgumu. Kabila gani ili tuwajue kabisa, ili ni akilia ni mshangae.
hilo kabila fulani hivi yani
Mfugaji au
Litaje?
wafu yani ni upande watu wa Musoma huko yani
Litaje?
sasa unaona wale si unaona hao.
Wakulia. Ndio hao.
Yaani huwezi
yani kusema kweli mpaka mwanaume alie yani sio kitu rahisi.
Sema Musoma hata wanawake yani kulialia ovyo hamna.
Shughuli.
Hapana, hapana, mbona wanawake sisi tunalia vizuri.
Na wale kwanza ili aonekane. Kwanza lazima apigwe mwanamke ndio aonekane anapendwa.
Ndio
Hapana, yani hiyo ni kwamba ipo tu, lakini hamna kitu kama hicho.
Kwa Musoma unakuwa
labda kitu
mwanaume akienda jando hata halisi ndio hivyo.
unasoma sana Musoma.
Hata mwanaume ni kwamba
Wame
Anaenda jando bila ganzi ni lakini hulii.
hata ile kwenda jando, yaani unakuta hata kwenda hospitali, hata kwenda hospitali kwamba nakataa. Mimi juzi juzi hapa dogo zangu wamefanyia hicho kitendo, lakini cha kushangaza tu kwenda hospitali anakataa kwamba mimi nikalazwa hospitali, kwani mimi nimeenda kujifungua.
Utaonekana aibu.
Yaani da kitendo cha yaani mimi nililia, lakini sikufanyia kile kitendo, lakini wao yani aisee sijui yani
wao wenyewe hivi. Sasa labda mimi niulize jamani, tukiacha kufiwa, kitu gani kingine ambacho kinaweza kikamliza mwanaume?
Ha, yo.
Mimi nafikiri pia jambo ambalo linaweza kufanya mwanaume akalia ni tofauti zenu kwenye ndoa. Anapokaa anawaza labda sasa huyu mwanamke nina watoto naye, tutakwaruzana, huyu ataondoka, mimi nitabaki kulea watoto peke yangu, labda amemplease yule na yeye hataki, ile inaweza ikamsababisha pia mwanaume akalia.
Sasa utakuta mwanamke anakwenda ndivyo sivyo. Kupiga wengine hawajazoea. Hata msema mke wake, hata sema mke wake, mwisho matokeo yake labda kazi unapomaliza mapema huwahi kurudi nyumbani. Kile matokeo yake mama anachelewa. Matokeo yake na yeye anapokuja mke wake, mbona umechelewa?
Hivi kweli nimechelewa kurudi nyumbani nikuta unalia?
Nalia.
Matokeo yake umefika tu. Anakwambia mbona tumeshaliongea kila siku. Au sio bwana Masai?
Jo.
Kila siku tunaliongea hili swali. Hivi mke wangu mbona mimi unanidharau?
Nimesituka niambia mjao.
Sio wewe mke wangu. Natoa mfano. Samahani bwana, natoa mfano.
Haijasema.
Mke wangu unanidharau sana. Basi bwana. Tuko chumbani hapo. Sasa ile basi bwana, mimi nainama tu. Nikiibuka na kitambaa.
Lakini unakuwa unafikiria mambo mengi ya ndani.
Nafikiria mengi mno. Umeona eh?
Kwamba kwa nini huyu hataki kufuata kile ambacho mimi nakitaka?
Hapo tuko wawili, siwezi kulia mbele ya watoto au mtoto wa kazi. Tuko ndani kuonyesha kwamba ninalijutia hili swala, yani linaniuma.
Na yeye alione.
Na yeye aone kwamba sasa huyu bwana kweli kashasema, sasa mwisho anafanya nini? Anaamua kulia. Labda itakuwa mfano wa kubadilika.
Wewe unasema ni kitu ndogo.
I say, yani hiyo bwana.
Hiyo huwezi ukalia.
Kwanza hiyo kwanza ni udhaifu kwanza. Ukilia ndio kesho kama alikuwa anarudi saa 4 atarudi saa 6. Kwa sababu bwana nature ya wanawake sawa. Yaani hutakiwi uonyeshe kwamba wewe umeshindwa. Kwa sababu ukishalia tayari ushaonyesha umeshindwa yani. Yaani hapo sijui awe na moyo gani, na labda ulikuwa sijui umempenda kwa 500% na huna option, kwa sababu tuna option kama anarudi saa ngapi unaoa mwingine. Unaona?
Sasa hapana, ndio narudi kule kule.
Sawa.
Ndio tunarudi kule kule kwenye mada
Yani sawa. Ngoja
Watoto ndio narudi
ambayo tayari
sikiliza, sawa.
kule kule.
Ngoja ni kwa hata ukiwa na
tunapotea.
Na siku zote mwanaume ni dhaifu tu kwa mwanamke.
watoto sawa. Sawa. Yaani hata ukiwa na watoto
Hiyo
Na kweli
sawa.
mkubali.
Sawa.
imeumbwa.
Siku zote mwanaume ni dhaifu kwa mwanamke.
Kwa mwanamke
Siwezi mimi nikalia mbele yenu hapa.
Okay.
Mimi nitalia ndani na mke wangu.
Jemba
unayempenda.
Siwezi kumwacha. Mimi na watoto naye wanne.
kweli yani
Leo nimwache huyu nikaoe mwingine.
Ukaoe mwingine.
Matokeo yake sasa mimi
Hao watoto
utaoa wanawake wangapi?
udhaifu wangu nitaurudisha kwake.
mimi siwezi kumpenda yule mtoto ambaye nimemkuta kule kama nitakayemzaa mwenyewe.
Umeona sasa shughuli hiyo?
Na kwa design hiyo huyu kaka ataoa wanawake mpaka utachoka kama nguo.
unanihangaisha. Kwamba
Sio kwamba nitaoa. Yaani mimi nazungumzia uhalisia kwa sababu hiyo hali mnaona wanaume wengi wanao nyumba ndogo sawa.
Utaoa, utabadilisha, utaoa kama nguo.
Ukiangalia pia hayo mambo yanatokana na nini? Yaani unakuta mwanaume amempenda mwanamke na ukuta mwanaume hadi analia, jua kweli kakupenda kweli yani sawa. Sasa ukishaona mtu analia sawa, mwisho wa
Ndio yale nimerudi.
Kwa hiyo inatokea, huwa hivyo.
siku anafanya inatokea sawa. Sawa, inatokea, inawezekana hata nikaumia, lakini
Sasa kumbe unakubali.
haya.
ili niondoe Ili usinione mimi dhaifu nikaenda zangu kulia hata huko usinione.
Sasa unaona,
Lakini umelia. Ndio hiyo amesema kulia.
Kumbe ukilia kwa mwenyewe mwenyewe sio udhaifu.
Dhaifu bado. Ila hujaonyesha mbele yake.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama we unaona mwanaume kulia ni udhaifu, ama unaona ile kuna wengine anasema unalia mkiwa usilie mbele ya watu.
wawili tu, Au kuna vitu gani ambavyo unaona kabisa hivi mimi inaweza vikanifanya nilie kama ni mwanaume?
Tuambie. Tuambie hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tembelea ukurasa wetu ya YouTube, andika Minibuzz Tanzania kwenye YouTube utatupata. Tazama vipindi yetu wote. Kwa leo mna msakaji mwenzangu na mwachia kipande kianza. Seme kitu siwezi kufunga sababu kifuli na kuachia wewe.
Sawa. Mimi nawapeleka kwenye bus pop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho ndani ya Minibuzz.
Habari za jioni mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, kuweka pesa benki kunamsaidia vipi mwanachuo kutimiza malengo yake? Nikupeleke mtaani tusikie maoni ya wananchi.
Kwa upande wangu sioni umuhimu sana kuchukua hela zako kuweka benki.
Kuweka pesa benki kuna hasara pia na faida.
Kikweli mimi naona inasaidia sana.
Baadaye ile pesa kuweka benki unaweza ukaichukua pesa yako ukaingiza katika miradi tofauti, miradi mingi ambayo itakusaidia kuraise kiwango chako cha pesa.
Kwenye kutimiza malengo inasaidia. Na kama utakuwa na hela extra ambayo ile hela mfano kama umeanzisha labda vitu vyako, unajua siku hizi watu kuna creativity, wanafanya vitu vya creativity. Umeanzisha labda biashara yako labda pembeni, si ndio? Ndogo tu unaweza ukafanya hiyo kitu, ukawa unaweka hela kidogo kidogo.
Haya, Masai anamalizia, maana ulikuwa unataka kunikatisha.
Sasa basi kule ndio ambia waende YouTube. Si unaandika Minibuzz Tanzania unatazama kule. Tunamaliza kwa pamoja tunasema toa hoja.
Minibuzz